Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika katika mwisho wa vita vya Khandaq. Naam. Kama tulivyoeleza, ilikuwa hakuna yani mapambano ya kisawasawa kwa majeshi isipokuwa tu ile kurushiana rushiana tu mishale na nini, mpaka ile kisa tukamalizia darasa ya mwisho, kisa cha Saidina Ali na yule Amr bin Abdi Wuddi pamoja na wale walovuka ile Khandaki. Mpaka hapa ikawa kidogo mambo bado ni mazito kwa Waislamu, lakini kwa ajili ya imani zao na Allah jalla jalaluhu ashawapa ahdi wa'di kuwa kila wakati sehemu yoyote katika hali yoyote, ikiwa tuna imani ya sawasawa, basi mushirikina ama makafiri hawawezi kutuzidi, hawawezi kutuzidi kivovote, bora tu imani yetu iwe iko mahali pake na iko sawasawa. Bas huku lutf ikaanza kuja, yani mambo yakaanza kuwa sahali pole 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 pole, na miongoni mwa matukio makubwa sana yaliyotukia ni kuja kwa mmoja katika maswahaba akiitwa Nuaim bin Mas'udi. Na huyu kihakika huyu Nuaim ni kutoka katika kabila la Ghatafani, lakini ilikuwa hawamjui kama amesilimu. Basi akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasilimu. Kisha akamwambia Bwana Mtume, akamwambia ya Rasulullah, watu wangu hawajui kuwa mimi ninasilimu. Sawa, basi wewe niamrishe kwa unachotaka. Murni bima shita, famurni bima shita. Bas akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumwambia, wewe ni mtu mmoja, huwezi kwenda kupigana, lakini angalia namna ama yani mipango utakayopanga mpaka hawa wote wafanye nini, warudi. Fanya chochote, zungumza na hawa, zungumza na hawa mpaka uweze kurudisha utakaoweza kuwarudisha, kisha tutaona. Ama wewe kama mtu kwenda kupigana hutoweza, Na kweli hatoweza, yeye ni mtu mmoja, lakini ruba hila, wao wenyewe wanamsema kwambia ruba hila anfa min gabila. Huenda mara nyingine hila ama triki ni muhimu ama ikawa ina manufaa zaidi kuliko kabila zima. Wa fi'lan likatokea la kutokea, huyu Nuaim akaenda sasa kwa Mayahudi, wale Mayahudi ambao wako bado pale, Banu Quraidha, akaenda kwao akawaambia, angalieni bwana, hawa Makureshi bwana wankuja hapa, washaanza kuona mambo hayawezekani, na yule kiongozi wao ameuliwa hivi karibuni, Amr bin Abdi Wud. Sasa waona kama hawatoweza watarudi zao. Nafikirieni lau watarudi, mtaatwa peke yenu hapa Madina, mtaatwa peke yenu na Muhammad, na hamumwezi Muhammad na watu wake na masahaba zake. Sasa afadhali nyinyi mukatae ule muungano mliokuwa mmeuweka na Makureshi, afadhali muambie hamutaki tena, msiwafungulie, yani wapite na hapa, msiwafungulie wafanye nini, wapite na hapa, afadhali mujitoe. Na kama mwataka kujua dalili kuwa hawa watawaata, kesho hawa watakuja watake mwafungulie mlango nyinyi mukitaka, ili msiachwe peke yenu, fanyeni hivi, waambieni Makureshi wawape kama watu kama rehani watu fulani, bwana, hawa watabaki na sisi katika Makureshi, katika makabila yenu, katika makabila ya Makureshi yani wabaki na wale Mayahudi, ili lau wale wataondoka Makureshi, yani lau Makureshi wataondoka huku itakuwa kidogo katika wale Mayahudi wameshika baadhi ya watu wa Makureshi, itakuwa kama ambaye watakaoadhibiwa si Mayahudi peke yake, bali pia Makureshi kutakuwa na watu miongoni mwao. Kwa hivyo itakuwa ngumu Makureshi kuondoka, yani itakuwa ngumu Makureshi kuacha watu wao wabaki pale na Mayahudi wao waondoke waende zao Makka. Bas ikawa yeye kazi yake ni hiyo, ashakwenda pale ashawaambia wale wakasema kweli kweli, hii ni fikra nzuri, hii ni fikra nzuri. Kisha akatoka akaenda sasa kwa watu wa Makka, yani kwa wale Makureshi, kakete kaingilia nao akazungumza nao akamwambia, angalieni bwana, nyinyi wale Mayahudi wawaahidi kuwa ati watatoka na nyinyi na nini na nini na nini, watawafungulia ili muingie. Nafikiri yani inavyosemekana ni kuwa washabadilisha msimamo. Washaenda kinyume na nyinyi, wameenda kwa Muhammadi wamwambia amri kadha kadha kadha, kuwa hawatomwacha, kuwa hawatowaacha nyinyi, washawaacha yani, washavunja ile makubaliano baina yenu Makureshi na wale Mayahudi, ushavunjika. Na kama mwataka kujua ukweli, angalieni kesho, mukenda nyinyi kuambia wawafungulie, wale wataambia nini? Leteni watu wawe kama rehani. Kumbe wale Mayahudi sasa, haya ni mazungumzo ya huyu Nuaim, asema kumbe wale Mayahudi wataka kuwachukua hawa watu wampelekee Muhammadi.
Ushaona? Basi hii ni hila. Nyi mkiona wao watawaitisha watu, basi mjue maneno yangu ni kweli. Haya haya. Kisha hapo hapo akaenda sasa kwa watu wake wale wa Ghatafani, pia akawatiatia maneno, pia akawatiatia maneno, akawatiatia maneno, akawatiatia maneno. Mpaka mwisho wale watu wa Ghatafani sasa wakawa na fikra ya kurudi zao, ya kuondoka. Basi ikaja asubuhi. Ilipokuja asubuhi wakatoka hawa Makoreshi. Manake sasa wataka kwenda kuhakikisha, je, hawa Mayahudi wataka kutuata ama ni vipi? Ambapo walikuwa hawataki kuwata, lakini yule amekuja kitrick yani akaweza. Wal harbu khud'a. Wakatoka wale Makoreshi wakaenda kwa Mayahudi ambao ni Banu Qurayza. Wakawaambia, sasa bwana, haya vipi yale makubaliano yetu tuliokubaliana, tufungulieni tupite twende tukam attack huyu Muhammad. Wale Banu Qurayza wakikumbuka maneno ya nani? Wakumbuka maneno ya yule Nuaim. Basi wakamwambia, nyinyi bwana mwaweza kuondoka bwana, mkatuata peke yetu sijui nini nini. Basi afadhali mutupe watu kadhaa iwe kama rehani, wakae kwetu, ili hawa watu itakuwa ni kama ni kinga, yani itakuwa nyinyi hamwezi kuondoka mkaata watu wenu hapa. Basi hawa watu wabaki hapa ili iwe kama namna ya kuwazuia nyinyi pia msitukimbie mkaondoka mkatuata sisi na Muhammad. Do, basi pale pale wale Makoresho wakasema, do, kwa hiyo maneno ya yule Nuaim ni kweli bwana, maneno yake ni kweli bwana, hawa wataka kututupa, hawa wataka kutuata, hawa kadha hawa kadha. Bas na Mwenyezi Mungu akatia uoga katika nyoyo zao wale, akawatia uoga hawa makafiri Makureshi na hawa Mayahudi mpaka wakarudi zao wale Makureshi. Manake Makureshi walikataa kupeana, manake wao sasa kivyao, kwa akili yao ni kuwa hao watu tutawapa, watapelekwa kwa Muhammad kama mateka. Shaona kwa hivyo wao wakakataa kupeana watu wao, wakakataa kuacha watu, ambapo Mayahudi walikuwa wachukua wao kwa akili yao ama kwa madai yao ni kuwa ni rehani tu, si ati wataka kuwapeleka kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Lakini ile hila ya huyu Nuaim ikafanya kazi na kukaingia uoga katika majeshi ya hawa makufari na wakaanza sasa kufikiria kuondoka. Maanake siku zimepita nyingi, vyakula vaenda kuisha, watu wamedhurika, wameathirika, pale kuna baridi. Na pia Mwenyezi Mungu ule ule usiku alileta upepo mkali sana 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 sana. Ule upepo na majeshi katika malaika ukang'oa ng'oa zile khema zao, yani misinia yao yale ya kupika ama aitwaje, misufuria yao ile ya kupika ama vitu wanavyotumia kupikia vote vikaangushwa angushwa, vyombo vilivyokuwa vimebeba maji na vyakula vikatupiliwa tupiliwa mbali. Bas yani wale Makureshi wakaona hawawezi tena kubaki pale, manake sasa hofu imezidi. Hao wakaanza sasa kujipanga kurudi zao, wakaanza kurudi zao. Basi huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma Hudhaifa ibn al-Yaman, huyo amin siri Rasulillah. Akamtuma huyu Saidina Hudhaifa akamwambia, hebu nenda kaangalie habari zao ni vipi, utuletee habari. Basi Saidina Hudhaifa akaenda, akifika kule akawapata katika hali ya kuwa wataka kukimbia wale, kuondoka. Bas akarudi akamweleza Bwana Mtume ile bishara. Asubuhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakiamka yeye na Waislamu wana raha, manake Mwenyezi Mungu ashawarudisha wale makafiri. Wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza, na Mwenyezi Mungu ikawa amewatosheleza wale waumini kutokana na vita. Na akawa Mwenyezi Mungu yani Waswahili wasema na uwe, yani kila wakati alikuwa na huwa kila wakati qawiyan aziza, alikuwa ni mwenye nguvu na ni azizi. Naam. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale maswahaba wakatoka katika vile vita vya Khandaq, ikawa ni itwaje siku ya Jumatano, zimbaki takriban siku 7 katika mwezi wa Dhulqa'da. Naam. Na ikawa sasa takriban karibu mwezi yani katika kauli yenye nguvu karibu mwezi wako pale Khandaqi, wapata zile tabu na nini na nini, lakini Mungu akaleta nusra yake. Mungu akaleta nusra yake. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, na huu ndio itakuwa mwisho wa hivi vita vya Khandaq, na inshallah katika madarasa yatakayokuja tutazungumzia kidogo kuhusiana na Banu Qurayza inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.